Ah, nakuja, siwezi kuacha kuja. Ah, kuna kazi tu nakamaliza hapa nyumbani, nakuja sasa hivi. Eh, nakuja. Eh, hamna, sikumpata. Eh, nipo peke yangu. Ah, mzee wangu sijali hapo namaliza, mbona dakika zero. Yaani hapo namaliza peke yangu tu hapo. Ah, sitakuchelewesha. Wewe niandalie tu hela, haina noma. Sawa.
Humu ndani hamna sabuni.
Pia basi naweza taku kuna uso basi angalau.
Huoni hata aibu kuna wewe kwenye bakuli.
Shakuzoea.
Nizoea kitu gani? Wewe nipe hela mimi ninunue vyombo.
Mkangu. Mafuta ya kupaka kwa wapi?
Yameshaisha.
Hamna hata ya kupikia labda.
Wewe mume wangu na vitu vya kurosti wapi na wapi? Chosha mimi. Mume wangu. Kwa hili ndo mimi la siku nzima. Mafuta ya kupaka yapo, sabuni hamna, mboga hamna. Sasa hivi hela naiemeaje?
Lakini unga si
Umo kidogo.
haukutoshi.
Hii hela haitoshi.
Hivi hiyo ni shilingi ngapi?
800.
Kwa 800 unashindwa kubalance mkao kaemea na mboga mboga ukapika.
Wewe 800 kama unaona hela kubwa si ungeemea mwenyewe ukaniletea vitu nikapika hapa.
Mke wangu mbona
Kwanza usinichanganye, hii 800 yako chukua, mimi sihitaji. Ninachotaka mimi kaniemelee ulete hapa nipike. Masuala ya kuniambia sijui ni budget na nini, mimi sijui kubudget basi.
Hivi mke wangu mbona unapenda vurugu sana wewe? Shida ni nini labda? Eti
Uone hapa kama kuna shida. Hivi 800 kweli mkaa hamna, mboga hamna, sabuni hamna, mafuta ya kupaka hamna, mimi naemeaje hiyo 800? Na ibalansije?
Hivi nikuelekezeje ili unielewe wewe? Eh? Maisha tulionayo unayaona, hali tunayopitia unaiona.
Kwanza hapa
Hivi shida yako ni nini wewe labda?
hivi huoni kama ninanyonyesha?
Na mimi nimekupa hii hela kwa sababu nanyonyesha. Kama huitaki.
Yaani ni bora usinipe kabisa tumizi kieleweke kwamba leo hujatoa hela kuliko kunipa hiyo 800 niipeleke wapi mimi?
Haina noma. Nisukuma sukuma toko shambani. Sio mbaya.
Na ukienda ukiwa unalima huko shambani kwako, uende ulime unafikiria na huyo mtu akuja kulelea huyu mwanao.
Wewe je, wewe. Wewe je, sina kuita. Sogea hapa mara moja. Alewa ni kodi ya nyumba kulipo utaki. Kama maji sana. Hebu njoo hapa.
Na wewe ujieleze.
Angalia kwanza. Mwanaume mzima kabisa mzima. Sio inasoboka kushona. Muone kwanza. Yangu ya kodi iko wapi?
Ah, mzee wangu, nitangulize samahani kwanza.
Nani mzee? Alafu unaongea na mzee.
Baba mwenye nyumba. Nitangulize samahani kwanza. Kusema ukweli mzee wangu, najua unanidai kodi ya miezi 2. Lakini kusema ukweli, yani mambo yangu yote
Na sio miezi 2 tu mpaka na nusu.
Huu mwezi wa ngapi sasa hivi? Tarehe ngapi?
Mwezi wa 12.
Muone. Naomba hela yangu. Kwa
Yaani mzee wangu, yani kusema kweli.
hebu naomba kwanza yule mfuko yuko wapi? Nataka niongeze kwanza. Pombe yangu imeisha. Mwangalie. Unatolea sivyo mimi.
Yaani hela hakula tena umpe baba mwenye nyumba. Unafikiri njaa imshenyenje? Nilikataa tu. Nikajua tu mzee ataiomba. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa hii hela nina shida nayo. Wewe baba.
Samahani mzee wangu. Nikombe samahani sana.
Kwenda zako sayo wapi? Tena kuemea hujatoka.
Ila
Nenda. Potea kwanza hapo.
lakini mzee wangu, naomba usinifanyie chochote kibaya kwa sababu kusema kweli sasa hivi mambo yangu hayako vizuri. Samahani sana. Ila ninajua muda sio mrefu nitapata pesa, nitakupa pesa yako.
Sikia nikwambie. Ni hivi. Jumatatu asubuhi na mapema. Saka pesa yangu. Unigonge mwenyewe. Sawa. Umenielewa? Ni kichwa yako hiyo, umenielewa? Potea kwanza. Cha nuksi.
Safi aisee.
Za siku.
Aisee njema.
Naona unatembea tembea, unaelekea wapi?
Yaani hapa yani mwenyewe yani hapa nilipo nina mawazo sana. Hivi kwanza samahani. Huko ulikotoka labda umemuona rafiki yangu kipenzi Mary.
Hapana, mimi sijamuona Mary kabisa. Alafu kwa nini unapenda kuniulizia kila muda nikikutana unaniulizia Mary? Iweje labda?
Yaani wewe hujui tu ya. Unajua Mary kaniingia sana moyoni. Alafu sasa hivi muda sio mrefu
Hebu usinipande kichwani tafadhali. Kila siku ninakueleza ukikutana mimi usiniambie habari za Mary, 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 nishachoka Martin. Nikwambie mara ngapi mimi nakupenda lakini.
Sawa, hapo utanisamehe kwa sababu yaani kwanza hapa sasa hivi sina muda sana. Nataka nitoke kwanza, nitoke nje na mji. Ili nikaenjoy maisha kwanza na baby yangu kwanza.
Ina maana Martin, siku zote nakwambia mimi nakupenda, ina maana ninaimba au? Hivi unataka nikwambie nini ndio nielewe?
Nikwambie kitu. Usije ukalazimisha upendo ambapo hukutakiwa upendo. Sasa samahani, sawa?
Very interesting. Inaonekana kuwa wewe ni mjanja sana kuliko mimi, lakini nitakuonyesha.
Sawa, lakini sio mbaya. Ila ukweli wote nishakwambia ni kwamba sikupendi.
Wewe na hebu lala na wewe uko usinisumbue kama baba yako. Baba yako nichanganye, wewe nichanganye. Hebu lala bwana. Odi.
Nani tena huyo jamani?
Mbona sitoki nje?
Wewe kumfuata nini tena? Mwanamke maskini, mwanaume maskini. Hela yangu hamtaki kunilipa.
Lakini tuna riziki.
Riski gani kwa mfano?
Utajua baadaye. Sasa mzee wangu, baba mwenye nyumba.
Nakusikia.
Mimi nimekaa hapo nikafikiria, nikaona sio mbaya nikikulipa hela yako.
We, unalipa kesh kesh.
Nakulipa kabisa, lakini kwa makubaliano.
Makubaliano? Makubaliano gani tena?
Kaa kwa kutulia.
Sasa nakusikia.
Sawa. Unajua mzee?
Ushaanza, ushaanza.
Nazo kuanza.
Ushaanza mimi sitaki.
Hivi unajijua kwanza wewe ni handsome eh? Kwanza tunaendana au unaona?
Kuwa kama kabibi aje.
Acha basi wewe. Mbona unakuwa sio umeelewa jamani?
Ndani sasa.
Sasa tunaelewana.
Sikia sasa nikwambie. Hapo kuna watu wanasikia. Nasikia.
Najua ukweli umekubana mna.
Sawa. Ngoja kwanza.
Mdogo wangu.
Kona.
Karibu, karibu, karibu.
Asante, nakuona lima.
Hapa kananika baba yako haka bana. Imechukua muda sana. Maana mahindi yenyewe si hajawekea mbolea.
Mimi bwana nimekuja na kamshiko.
Eh?
Nimekuja na kamshiko, mama kanipa.
Kapo wapi? Nikashike kana.
Shika, mbona hutaki? Shika.
Unaweza kukupa mamako?
Mimi kae.
Mbona nyingi sana? Na tujaona 20,000. Vipi tena na hii vipi?
Mbona mimi nimeenda?
Ngoja. 2, 3, 4. Mbona zimezidi tulizokubaliana?
Mimi kanipatia tu hizo hizo.
Kamwambia asante.
Bye.
Haya. Sasa shida kwisha habari yake. 1, 2, 3, 4. Mashallah. Mashallah. Mungu amtupi mja wake bwana. Mara maskini unaamka tajiri. Jei mahera. Sikiliza, ukiwa na hela nikipita jifungue mwenyewe. Na hela mpaka nauma. Mke wangu. Mke wangu. Sasa nakuletea hela mke wangu tena. Bwana, hii michezo sio mizuri eti.
Maana mzee wangu umeamua kujilipa kabisa. Na wewe hivi umesahau kuna mtoto mdogo? Leo hii mwanangu akiumwa utasingizia nini?
Yaani mume wangu kwenye hicho chochote hatujafanya chochote.
Haujafanya chochote, natoka nyumbani kwa hivi unaniona mbumbumbu, labda sina akili.
Sikia kwambia.
Ina maana hata kama sijui kusoma na picha sioni kweli. Hiki si kitenge hiki? Eh? Kitenge cha nani hiki? Si cha kwako? Aya, ina maana wazee waliosema kwamba ukiona mtu kavaa kitenge cha mama yako ujue ni babako, na maana walikosea. Na wewe mzee wangu, kwa umeamua kufanya kwa sababu ya deni unayodai au? Au shida ni nini labda?
Lakini mume wangu mimi naomba.
Shut up. Ina maana mimi nakuwa mjinga hapa kwanza kudanganya hivyo? Juzi nikakuona sema mwanangu kamtelekeza nje. Kisa mara yako. Hivi shida yako ni nini wewe? Baba njoo hapa. Najua shida yako ni pesa, sio hivyo? Kinachokufanya nifanyie yote haya ni hiyo pesa unayonidai.
Isha. Shaisha. Shakira.
Sikiza mzee wangu, pesa sio shida kwangu. Fanya chochote. Yaani unanisikia? Sawa. Asante.
Hello. Muda huo ulisema kwamba eti nije hapa njia panda. Nimeshafika hapa njia panda sasa sikuoni. Ah, sawa. Hamna shida. Poa poa.
Naye hatafiki, sijui uko Dubai huko. Yaani mwisho mume wangu alifuma hapa, mambo ndo yaharibike jamani. Hapa nishafumaniwa mara kadhaa. Badala afanye chapu chapu aje hapa sasa. Halo? Uko wapi sasa? Mbona ufiki? Wapi? Mwenyewe ndo nimekusubiri huku. Hata uonekani. Nini sasa unachokifanya? Fanya kuwahi sasa. Haya poa. Hebu wahi bwana, unashangaa shangaa kitu gani sasa?
Penzi. Yaani ndio umenuna namna hiyo?
Bwana usinisumbue mimi, ushanikela hapa, ushanivuruga hapa kitambo.
Si. Kwani nimekukosea sasa? Umeniambia kwamba tukutane pale na mimi.
Tuondoke basi, sasa tunasubiri nini hapa?
Hamna shida, twende. Twende kuyazungumza huko mbele, twende.